Malkia, yaani mimi ndo wakunisaliti? Sasa basi, naomba nisikilize kwa umakini. Kuanzia sasa hivi, nachokitaka wewe na mwanao wote mnasafiri katika usafiri wa kifo. Nadhani umenielewa.
Mfalme gani wewe katili? Unafanyia watu vitendo vya kinyama. Unadhani hata kama ukiniua kuna chochote utakachokibadilisha katika kijiji hiki cha Mwangaza? Niue tu, niko tayari, kwa sababu nishachoka na vitendo vyako vya kikatili. Ni mtu gani wewe ndio kama na mimi mwenyewe?
Sasa basi, kwa vile umelizia mpaka wewe utakuwa umenisapoti sana muda wowote, sekunde hizi hizi.
Huyu amekuwaje? Mjukuu wangu, hivi una tatizo gani unapiga kelele hivyo?
Bibi,
Be.
mimi kuna ndoto inanisumbua sana, imekuwa ikinisumbua sana mara kwa mara. Kuna ndoto nimekuwa nikiiota hata muda huu unapopiga kelele hapa.
Ndio.
Nimeota kuna kijiji kimoja ambacho kuna ndani yake kuna malkia na mfalme.
Ndio.
Na nimeota mfalme huyo alikuwa anataka kumuua malkia.
Ndio.
Sasa bibi, yani hiyo ndoto imekuwa ikinijia mara kwa mara inanichanganya sana bibi.
Pole sana mjukuu wangu, najua umepitia kipindi kigumu sana. Hiyo ndoto mjukuu wangu uliyoota ni ya kweli.
Kivipi bibi?
Kama upande wa mfalme, mfalme yupo kwenye kijiji cha Mwangaza. Mpaka sasa hivi mfalme anaongoza hicho kijiji. Lakini upande wa malkia
Cheza. Si ukose na wewe.
Koma wewe.
Sasa mbona unacheza peke yako na mimi nicheze hapo kidogo sawa? Au umenuna?
Wow.
Shushu, una mpya gani? Mbona unakuja kama vile umetelekezwa? Au una habari mpya? Maana uishiwi.
Zinaanzaje kwanza kuisha? Mimi ndo Master Porojo. Yaani ukitaka udambu udambu wa kijiji wote njoo hapa. Najiita Shushushu wa kijiji cha Mwangaza.
Ehe, lete habari.
Sasa za leo, habari za leo zinanitia changamoto kidogo kama sijaona hivi.
Nawe. Nani? Naona nini?
Tuambie.
Hebu subiri, tulia.
Wewe nawe hicho ndo nini sasa?
Ndo habari ulizoziona au?
Mama kweli wewe ni Shushushu.
Da. Unajua nini? Yaani katika siku zote nazunguka. Siku zote nazungukia Mwangaza. Yaani habari za leo. Yaani mwenyewe siamini. Yaani kwa kutazama kwa macho yangu hivi sikuamini kabisa.
Nini bana, mbona unazunguka?
Habari za leo kidogo zinanitia utata. Yaani mpaka mwenyewe hata kuzitoa, yaani ile nasisimuka. Nywele zinasimama. Yaani mpaka naona kitete kuzitoa.
Nini bana na wewe mbona unazunguka? Sio sehemu za kukatisha tamaa. Maneno mengi. Bana.
Sio maneno mengi. Unajua nini? Kuna vitu vingine hata kuvitoa kwa watu unafikiria mara mbili mbili.
Inabidi ufikirie mara mbili mbili, sio mara moja moja. Unajua mtu anayefikiria mara moja moja anatoa taarifa zake hazina uhakika. Lakini hizi na uhakika kabisa kwa macho yangu mawili nimezithibitisha mara mbili, nikaenda na moja kichwani.
Hivyo unamuelewa huyu?
Sasa simuelewi, yaani anazunguka zunguka tu. Baadaye aseme linalomkwelekweta.
Bwana, kama una habari za maana tuache. Umetukuta hapa tuna shughuli yetu hapa. Kama una habari za maana
Eti bwana, si tuendelee bana.
Nini kwanza? Kisongosongo kimeniingia moyoni. Nisipowapa hizi taarifa, nadhani wanamwangaza wote wataniona mimi sifai, wataniona mimi sifai katika kijiji hiki.
Sasa ningekuona kama
Unajua nini?
Malkia amekufa.
Amekufa? Ah.
Yaani hata
Embo. Za kweli hizi? Eh? Za kweli hizi? Ah?
tulieni kwanza. Tulieni, fikirie. Yaani ufikirie kwamba hivi Malkia chanzo cha hivi Malkia kwa nini imekutokea hivi? Inatakiwa kwanza ufikirie.
Is it going to be a song we know?
Lakini habari zilikuwa kama ifuatavyo.
Is it an original?
Nilikuwa katika pitapita zangu nikaona vijana wawili wakiwa wamembeba Malkia pampa tu pampa, nikawatoka nyuma. Kipindi natokea nyuma nikamkuta Malkia ametupwa, afu wale vijana
Una uhakika gani kama amekufa? Je, kama amezimia?
sasa kama amezimia, inawezekanaje wale vijana kwenda kumtupa kwenye maji yenye matope pale kisingani? Sikutegemea itatokea hivi, na isitoshe kwa imani yangu wale vijana wametoka kwa mfalme, na huenda fika mfalme anazijua taarifa hizi mwanzo mwisho. Nasikitika sana moyoni, lakini yote kwa yote, ngoja mimi nikalisambaze na mwangaza wapate kujua. Lakini akili yangu inazunguka, nahisi kama nimebeba dunia kichwani. Sina maneno mengi. Kweli, naombeni pole sana. Yaani mimi ngojeni niwaage. Yaani si Malkia ananiuma mimi. Malkia mimi nitampeleka wapi? Kila siku nyumbani kwake, mfalme akiagiza kuniletea kuku, Malkia anatoa kuku bandani ananipa. Jamani mimi Shushushu nitaenda wapi? Nitakula wapi mimi? Jamani, kwa elini, ngojeni kalisambaze na mwangaza.
Maskini Malkia. Alikuwa ni mtu wa watu. Alikuwa ni mtu ambaye anapenda amani, ni mtu ambaye alikuwa na ushirikiano na wanakijiji wengine. Mungu wangu, sijui hata kakosea nini, sijui hata kauawa na nini. Mungu wangu. Ah!
Usijali ndugu yangu, haya yatapita tu, ila mi siamini kama kweli Malkia ametuacha hapa duniani. Inaniuma sana. Usijali ndugu yangu, Malkia ametuacha. Usijali, siamini kama Malkia ametoweka hapa duniani.
Lakini Dori, Malkia alikuwa ni mtu wa watu, ni mtu ambaye alikuwa anapenda amani, ni mtu ambaye alikuwa anatutetea sana na wenzie. Tutaenda wapi sasa?
Siwezi jua kama Malkia yupo aidha alishaga kufa. Na kipindi Malkia anajifungua aliniita mimi kama mkunga, nikamzalisha. Nilivyomaliza kumzalisha, kabidhi mtoto. Akaniambia kimbia na huyu mtoto mpaka utakapomkuza umwambie maneno hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo Malkia alinieleza kuwa kimbia na huyu mtoto, nikakimbia naye mpaka vichakani kajificha. Ndani nilivyokuwa nakimbia, maaskari wenyewe walikuwa wananifukuza kutoka nyuma yangu. Lakini nilikimbia, nikakimbilia porini. Na nilivyoenda na huyu mtoto nikamlea mpaka alivyokuwa. Na huyo mtoto aliyenikabidhi Malkia ni wewe.
Bibi.
Be.
Mbona maanisha? Ina maana kwamba mimi ni mtoto wa Malkia?
Ndiyo, wewe ni mtoto wa Malkia.
Bibi, kivipi sasa niko huko? Yaani kama mimi na damu ya kifalme, ni kivipi niko huko?
Muda ukifika atakwambia.
Muda ukifika vipi bibi, kwa nini usiniambie tu sasa hivi?
Hapana, muda ukifika atakwambia.
Bibi.
Be.
Sasa kama wewe ni bibi yangu kweli, kwa nini usiniambie tu kweli?
Nimesema hivi, muda ukifika atakwambia.
Bibi, naomba uniambie basi. Niambie ukweli mzima.
Nasema hivi, muda ukifika atakwambia.
Kivipi sasa bibi?
Nimesema hivi, muda ukifika atakwambia.
Sasa hii ina maana gani? Na kuna ukweli gani uliojificha nyuma ya pazia? Na kwa nini bibi asinieleze kila kitu? Kuna ukweli gani? Sawa, mimi ni mwanaume, nitajua kinachoendelea.